Habari ndugu watazamaji, natambua hatufahamiani, lakini nafikiri issue ya msingi ni ile ambayo tutakaoongea hapa. Kaa kwa makini usikilize kinachoongelewa. Naenda kuongelea kidogo kuhusiana na astrology. Naenda kuongelea kidogo sana ambacho nakifahamu kuhusiana na astrology. Hebu astrology ni nini kwanza? Unaweza kusema hivi, astrology ni nini? What is astrology? Napenda kutafuta kwa Kiingereza kwa sababu makala nyingi zinazozungumzia astrology hazipo kwa Kiswahili. Kwa hiyo ili tupate majibu mazuri nitatafuta kwa Kiingereza. What is astrology? What is astrology? Na hii ni ChatGPT. Astrology is a belief system that suggests there is a relationship between the position and the movement of celestial bodies such as planets, the sun, the moon, and events on Earth, particularly human behavior and personality. Kwa maana gani? Astrology ni imani, ni mfumo wa imani ambao unapendekeza uhusiano uliopo kati ya sehemu na miondoko ya sayari, jua, mwezi na matukio kwenye dunia, hasa tabia za binadamu na utu wao. Naposema position and movement of celestial body, nazungumzia vitu vyote, mfano kama sayari, the sun huko angani. Yeah, tuendelee na kitabu hapa. Nilikuwa nataka tufahamiane hapo kidogo. Aha. Kuna kitabu hapa nimekipata kinasomeka jina Hellenistic Astrology, The Study of Fate and Thought. Yeah, Fate and Thought. Mimi sio mzuri kwenye Kiingereza, usije ukasema labda huyu jamaa na vitabu vya Kiingereza labda ni bonge la mtu amesoma Kiingereza na tafsiri. Wala mimi hapa si tafsiri, nataka tu tusimuliane hii habari ambayo imeandikwa kwenye hichi kitabu. Nataka tusimuliane tu. Kiingereza sifahamu sana, lakini nafikiri kile cha kusema tuelewane, tunaweza tukaelewana. Bila kupoteza muda, twende kwenye peji ambayo ni chapter 1 ambayo imeeleza mambo mbalimbali, mambo kadhaa. Kitabu hiki kimeeleza mambo mbalimbali, kimeeleza mambo mbalimbali. Kuna early astrology in Mesopotamia and Egypt, kuna origin of Hellenistic astrology, kuna practicing astrology in the Roman Empire, kuna the Hellenistic astrologers na mambo mengine. Twende chapter 1. Kuna planets, kuna sign of zodiacs. Tutaangalia mambo mbalimbali hadi tuje tumalize kitabu. Kuna kitu tutakuwa tumefaidika vitu vingi vizuri, vitu vingi vizuri ambavyo huenda hata wewe mwingine hujawahi kuvisikia, vipo vimeandikwa hapa na utaelewa kwa nini nasoma kitabu hiki na utaelewa, yani utaelewa mwenyewe kadri tunavyozidi kusoma, na tutakumbushana kama nitakumbuka. Twende ukurasa wa kurasa zinasoma hapa, huu unanisaidia kuangalia kwa maana tutakuwa tunakumbushana kwamba bwana umeruka hapo, hichi ni jambo zuri au ni jambo baya. Safi kabisa. Tuvuke introduction, tune chapter 1 moja kwa moja. Tuje hapa Mesopotamia astrology. Tunaanza sasa safari yetu ya hiki kitabu kurasa wa 28 baada ya kumaliza utangulizi na makorokoro mengine huko juu. The origin of Western astrology can be traced back about miaka 4,000 to ancient Mesopotamia, a geographic area that roughly coincides with that is now modern day Iraq. Around this time, people began recording observations about correlations between celestial movements and early events. Anamaanisha nini? Anasema origin, chanzo cha astrolojia ya magharibi tunaweza kukiangalia kwenye miaka 4,000 ya Mesopotamia. Mesopotamia ni wapi? Mesopotamia ndo saizi unaitwa Iran, Iraq. Na kwa Mesopotamia ndio saizi inaitwa Iraq. Na kwa muda huo watu wa muda huo walianza, hichi kitabu sijui kimeandikwa lini, lakini yule aliyeandika kitabu anasema Mesopotamia ilikuwa ina exist miaka 4,000 iliyokwisha huko. Watu wa karne hii sasa walikuwa wanarekodi, walikuwa wanatazama na kurekodi movement ya celestial bodies, movement ya hizo celestial body na matukio yanayokuwa yanatokea kutokana na movement za hizo magimba. Nilikuwa nasema magimba huko angani, magimba ni kama dunia, dunia nayo ni gimba, mwezi ni gimba, jua ni gimba, nyota ni gimba, hivyo ni magimba kwa Kiswahili chetu. Walikuwa wanarekodi kwamba okay, yani kwamba mwezi unavyozunguka, si vile unazunguka, kwamba ukifika eneo fulani wanarekodi kwamba mara nyingi mwezi ukifikaga pale kuna tukio fulani lazima litokee. Ndio walikuwa wanarekodi, ndio hapa nakwambia walikuwa wanarekodi the movement of celestial movement and events, kwamba matukio fulani yanatokea magimba yakiwa yamekaa kwa mpangilio huu. Watu wa kale hao, Mesopotamia ya kale. And this observation were usually recorded in simple celestial omen in the form of conditional statement. Walikuwa wanarekodi kwenye condition statement kwamba kama ikiwa hivi basi itakuwa hivi, kama ikiwa hivi basi itakuwa hivi. Hizo ndio conditional statements kwa lugha rahisi kwamba if x then y. Tuendelee. Hypothetical celestial omen may read. Kwa mfano, if there is an eclipse the king will die, kwamba kama kutakuwa na kupatwa eza kwa mwezi au kwa jua, basi mfalme atakufa. Na sio mfalme yeyote tu, mfalme yani mtawala mkubwa, mtawala maarufu atakufa kukiwa na hiyo kupatwa. Kwa nini? Kwa hiyo kupatwa hiyo. Naposema kupatwa, eclipse ni kupatwa. Naposema kupatwa ndo kama hiyo kupatwa kwa jua. Waliokuwepo mwaka 2016 mwezi wa 9, sijui kwa tarehe ngapi ile. Ilikuwa kama tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2016 ilitokea kupatwa kwa jua ambao Tanzania maeneo baadhi yali experience. Ni kupatwa kwa jua ni pale ambapo inakuwa ni giza mchana. Yaani mwezi unafunika mwanga wa jua usifikie dunia. Kwa kifupi ndio hivyo. Sasa ikitokea tukio kama hilo zamani walirekodi kwamba ikitokea hivyo basi mfalme atakufa. Zamani hizo. Mimi siongei mimi, tunasoma kitabu mimi na In contemporary discussion, the first part of the statement is referred to as protasis, kwamba sehemu ya kwanza ya statement ambayo ndio kama x, kwamba kama ikiwa hivi ilikuwa inaitwa protasis, na ile kwamba basi ni hivi inakuwa ni apodosis. The Mesopotamia astrologers begin recording hundreds of this type of omen on thin clay. Walikuwa wanarekodi kwenye mawe, walikuwa wanachora kwenye mawe hizi records. Walikuwa wanarekodi kwenye mawe. Many of earliest surveying omen were that were collected are lunar eclipse omen that dated on old. Aha, sawa kabisa kwamba kumbukumbu nyingi zilizokusanywa zilikuwa ziko zimerekodi kupatwa kwa jua na sio kupatwa kwa mwezi, sababu huwa kuna kupatwa kwa aina mbili, kupatwa kwa mwezi na kupatwa kwa jua. Haya, tusome hapa maneno ya machache hapa ili huko mbele tusichanganyane. While the term Babylonians is sometimes used interchangeably in some astrological and academic texts and referred to as people who lived in Mesopotamia, kwamba watu waliokuwa wanaishi kwenye Mesopotamians ndio walikuwa wanaitwa Babylonians kwa mujibu wa taaluma hii wengi wa zamani hizo. Baada ya kuja kusoma hizo scripture hizo. To refer the tradition of astrology originated in Aha, kwa hiyo tunasema hapa astrology ambayo ilikuwa inazungumzia kitu tunasema ni Babylonian astrology. Astrology. Kwa hiyo vitu vilikuwa vimekuwa recorded kipindi hicho, naweza kusema ni Babylonian astrology. Ni collection of Babylonian astrology. Hiyo Babylon unayoisikia hiyo. Babeli unayoisikia Babeli. This can be misread since several different culture and empire were in control of this era during the period of under oscillation between the third and muda mwingine vinachanganyana, kila mtu anasema kulingana na anavyotafsiri yeye. Ni kwa mfano story moja ya Queen Sheba. Queen Sheba inasemekana ipo Ethiopia hapa, lakini wameisimulia hata kwa Kizungu, wanasema alikuwa ni mzungu, wengine wanasema alikuwa ni Mwarabu, wengine wanasema alikuwa ni Mwafrika. Kwa hivyo kila mtu alikuwa anasema kwa ajili ya kuvutia upande wake. Kwa hiyo lazima tuzingatie, mwandishi wa kitabu ndio anatuambia hivi kwamba usije ukachanganyikiwa na uwe makini na vitu hivi popote unapoviona. Cha msingi tu ni kuelewa ambacho kimekusudiwa. Haya, tunakuja Babylonian period.
Kiingereza nacho nilikuwa nishajitetea hapo. 2000 hadi 1600 sio mata. Eventually miaka 2000 hadi kwenye miaka 4000 tuliyozungumzia 1600 kurudi huko nyuma. Eventually large libraries of celestial omens were amassed and the astrologers began standardizing their collection by creating compilation, the most popular of which was known as hiyo lugha yenyewe hiyo hapo. Nafikiri umeiona hiyo lugha. Hii peji ya pili mistari midogo nasoma mstari wa nne, umeona hiyo? Ehe, lakini nataka kusemaje kwamba kama ilivyo ukipata maarifa madogo kuna kule kujiongeza. Sasa waliendelea kujiongeza, ndio hiyo anaandika hapa kwamba standardizing, si ndio Kiingereza chake, I don't know. Twende hivyo hivyo, walikuwa wanajiongeza. Walikuwa wanajiongeza, walikuwa na compile zile. Kuzicompile ni kuzichakata, wakizichakata ndio walikuwa wanajiongeza siku hadi siku. Okay, hiki kimeandikwa hivi, basi inaweza ikawa hivi, basi inaweza ikawa hivi, ehe, kama hivyo. Despite the formulaic nature of astrological omens, the astrologers themselves did not necessarily think that there was a direct causal connection between the celestial and earth events. Instead, the celestial omen acted as a sign or indicator of the future that were sent by the gods and not as causes of the event that they collected with. Oh, issue nyingine imeibuka hapa. Wanasema kwamba zamani hizo walikuwa wanaabudu walikuwa wanaamini kwenye miungu, kwamba walikuwa hawaangalii tu michoro si na mipangilio na matukio ambayo yanatokea, lakini walikuwa wanaelewa kwamba hii ni ishara kutoka kwa Mungu, Mungu wao ambao walikuwa wanamwamini, miungu wao ambao walikuwa wanaamini kwamba hii ni ishara, tukiona hii ishara inatumwa na Mungu na miungu kwamba tukio fulani litakuja kutokea, tukio fulani linatokea. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo issue sio kwamba mpangilio na kurekodi na alama hizo. Issue ni kwamba alama hizi zinaashiria nini? Ni ujumbe kutoka kwa miungu kwamba tukio fulani ni kweli linakuwepo pindi inapokuwa hivi. Kwa hiyo inakuwa ni kama formula. Mhm. Tumeelewana hapo. The stars in particular were seen as sort of heaven lighting that was inscribed as across the sky naturally as Ehe, kulikuwa na hawa astrologers mbalimbali, majina yao ndo kama hivyo yameandikwa kizungu zaidi. Ehe, tusicomplicate. The notation of the star as a holy script implies their capacity to be read and interpreted. Kwa hiyo sasa Kwa hiyo sasa jinsi unavyokuwa na uwezo wa kutafsiri mpangilio wa nyota angani, mpangilio wa magimba, ndio hivyo unaweza kusoma na kuzitafsiri kwa usahihi. Kwa hiyo astrology makini na sahihi na maarufu alikuwa ni yule anayeweza kutafsiri mpangilio wa nyota hizo. Thus, in the earlier Babylonian strata of the astrological tradition, astrology was seen to be a type of language. For many Mesopotamian culture, it became one of the languages through which the gods communicate their intention to humankind. Yeah, kwamba watu wa Babylonian hao au wa Mesopotamia walioishi Mesopotamia kwenye utamaduni wa Mesopotamia kwamba astrological tradition as was simply type of. Kwa hiyo sasa ilionekana kama ni lugha, walifanya kama inakuwa ni lugha ambayo miungu inatumia kuzungumza na binadamu. Mhm. At this time the hapa ndo tuko peji ya pili. Hapa ndo tuko peji ya pili. Napokuwa nimeishia, mtu unanikumbusha kwamba bwana, ulisema umeishia peji ya ngapi? Nakuwa unafuatilia hapa. At this time the type of stories that was practiced in Mesopotamia was limited to what modern astrologers refer to as mundane astrology.
Which is a branch of study that deal with the larger groups of people such as cities, nation. Kuna mambo mengi kwenye astrology, eh? Nilichokusudia kukuambia sasa hivi ni mambo mengi utaelewa huko mbele. Nafikiri utaanza kuelewa huko mbele kidogo. Astrology ina vitu vingi sana. Hiki ni kisehemu kidogo sana kwenye astrology, na siku zinavyozidi kwenda ndio mtu unaweza ukachanganyikiwa. Astrology ndio mwanzo wa haya mabibilia, ndio mwanzo wa haya sio nasema sijui nini, sijui Jesus Christ sijui nini, wanajua wenyewe. The astrological omens were interpreted as a message that pertained to the state as a whole, sometimes to the king as the representative of the state. This connection with national affairs made astrologers state-supported activity, and eventually groups of astrologers were come to operate under the patronage of the king. Astrology and astronomy were intertwined at this time, and astrologers assumed both the duties of the observers as well as interpreters of the star. Jamani, wale wanaoelewa Kiingereza, huenda mimi nakosea kutafsiri wanavyojua. Kuna wengine wamesoma Kiingereza tu. Mimi Kiingereza changu ni cha kuelewa tu, nikisoma mimi naelewa mwenyewe, lakini sishindwi kuelewesha. Ehe, wanakuambia kwamba hao watu waliokuwa wanafuatilia hizi observation walikuwa wanaitwa astrologers. Yaani kunafuatilia mpangilio wa vitu huko angani na kutafsiri, basi wanakuita astrologers. Sasa kwa kipindi hicho astrologers hawa ambao walikuwa wanaweza kutafsiria matukio, ilibidi wachukuliwe waweke kama ni kitengo maalumu kwenye ufalme, kwamba ni kitengo maalumu, ni watu muhimu kwenye ufalme, kiasi kwamba anaweza kutabiri kwamba vita, mfalme anaenda kushinda vita au anaenda kufa. Mfalme mwaka huu kutakuwa njaa au hakutakuwa njaa. Mfalme mwaka huu ni wa neema, mvua zitakuwa nyingi. Mfalme mwaka huu utazaa mtoto ambaye anakuja kumiliki utawala. Kwa hiyo hao watu wanakuwa wanatabiri matokeo kama kwa ilibidi iwe chini ya ufalme, ndio kinachozungumziwa hapa. Tunaenda kwenye ukurasa wa tatu. Aha. Haya, niingia kwenye ukurasa wa tatu kabla sijamalizia. One of the most well documented high point of Mesopotamia state supported astrology appeared to have occurred in 7th century under the Neo Europe Empire. Umeiona, nafikiri umeiona, tusiumizane kichwa. By this point there were at least 10 different colleges of astrologers. Hadi karne ya saba kulikuwa hadi vyuo 10 vilivyokuwa vinafundisha na kuelekeza masuala ya astrology. Of astrology located in different cities around Mesopotamia. This college of astrologers consisted of an elite class of literate scholars. Yes, itabidi tuzungumze kuhusiana na peji tatu tu leo, na kwa maana ya peji hii leo namalizia peji hii, lakini kuna mambo mazuri yanakuja huko mbele. Tunamalizia hii page. Kiingereza chenyewe ndio hiki Kiingereza, lugha za kigeni, kwamba hadi kulikuwa hadi vyuo 10 kwa muda, hadi karne ya saba vyuo 10 vilikuwa vimesha kuwepo kwa ajili ya kufundisha masuala ya astrologers. Walikuwa wameshaanza kutambua kwamba sasa hawa waliopo wakifa wakina nani wanachukua nafasi sasa. Kwa ikabidi waanze kufundisha fundisha mtu ili watu wabaki na hiyo elimu. Kama unavyofahamu elimu inarithishwa kichwa na kichwa, kichwa na kichwa, jamii na jamii, jamii na jamii, kizazi na kizazi na kizazi na kizazi. Ukitaka kumloga mtu vizuri, usiende kwa mganga, mfundishe elimu fulani, hapo umemloga vibaya mtu. Kama ilivyokuja habari ya Bwana Jesus, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtanisamehe, kama ilivyokuja dini ya Kihindu, kama ilivyokuja lugha mbalimbali, kama ilivyo China hawaamini dini ya Kikristo wala sijui Muhammad sijui kwaje, hawaamini. Yeah. These colleges of astrologers consist of an elite class of literate scholars who served the king directly by regularly sending them letters and reports regarding the Astronomical observation and astrological prediction. Aha, kwamba hivyo vyuo vilikuwa na walimu ambao walikuwa ni wamebobea kwenye haya masuala na ambao mara kwa mara walikuwa wanawatumia miongozo wafalme kwa mfumo wa barua kulingana na mtazamo jinsi walivyoona na kutabiri kulingana na mpangilio wa magimba huko angani. We know the most about the Neo Assyrian period because of survival of these letters and report. Okay, kwamba kwenye nimalizie kwanza hapa mwenyewe kielewa. Letters and reports between the astrologers and the king, sijui anaitwa nani, Esarhaddon and jamani, Kiingereza hiyo hapo, whose dynasty occupied Babylonian from miaka 721 na 610 na 609. Anasemaje hapa? Anasema hivi, hii empire ya Neo Assyrian imekuja kufahamika kutokana na hizi kupatikana kwa hizi barua ambazo zilikuwa zinaripotiwa kwa hawa wafalme miaka hiyo ya 700 ambao walikuwepo huko Babiloni huko. Walikuwepo huko Babiloni, ndio maana wakaja kufahamu kuhusiana na hii Assyrian kwamba hizo ishara ndio zikuja kuwatofautisha. Okay, hawa astrology sasa waliokuwa wanaandika hizi elimu sasa, waliokuwa wanazihifadhi hizi elimu ambao mpaka na sisi tunakuja kuipata hapa. Kwa hiyo sema okay, kumbe zamani kulikuwa na empire inaitwa hivi na hivi. Kwa hiyo wakawa wanaweka kumbukumbu vizuri kutokana na hivyo vibarua walikuwa wanavipatapata hivyo vipande. One of the side effect of the development of astrology was that it provided the Mesopotamians with an Kiingereza to develop a more complex mathematical aspect. Yeah, hii ndio point nilikuwa naitaka. Sisi kwetu huku Tanzania tunajifunza tu mathematics, we don't know where is it from. Kama nilivyokuambia, calculation zilianzaje? Hawa watu wa kale walikuwa wanaandika kwamba kama ikiwa hivi basi iwe hivi, ikiwa moja basi iwe mbili, ikiwa moja kujumlisha mbili basi tukio linakuwa hivi, ikiwa moja kujumlisha mbili kugawanya kwa ngapi inakuwa hivi. Kwa sasa kitu kilichokuja kutokea, hesabu zilianza kupatikana. Hapa ndo kuzaliwa kwa hesabu. Kwa kutoka kwenye urahisi huo kwamba kupata kwa mwezi inakuja hivi, ndio maana ikaja ikapatikana hadi siku 28 kwamba mwezi unazunguka siku 28. Ndio haya matukio. Vitu vingine ukiambiwa changanya za kwako, kuna vitu vingine viliandikwaga kale na kale, lakini hadi leo tunaviishi. Siku 7 za wiki zimetokana na nini? Mwezi unazunguka siku 28. Hiyo iko wazi, ni siku 28 za mwezi. Waislamu wanajua vizuri kuhusiana na habari ya mwezi. Akili kumkichwa za kuambiwa changanya za kwako. Angalia vitu vinavyo exist hadi saa hizi na hichi kitabu kimeandikwa lini na yeye tunayozungumzia ni ya miaka gani. Uje mfundishe mtoto wako asipotee, mfundishe kwa Kiswahili. Haya mambo hayakuandikwa kwa Kiswahili, Tanzania hayapo haya. Sisi tunakalia umbea na udaku kwa sababu ndio vitu ambavyo tumezaliwa navyo, umbea na udaku. Aha, kwa hii nimekupata mada moja hapo. Kwa nini hesabu? Hesabu ndo hapa, tukio la hesabu ndo linaanzia hapa. Kwa watu wasiogope hesabu. Hesabu ni vile tu hadi saa hizi jinsi siku zinavyozidi kwenda, watu wanajiongeza, wanaleta ugumu zaidi, vitu vinakuwa complicated, vitu vinakuwa wanapaka mafuta, wanapaka mafuta, wanapaka ili visionekane mle ndani, wanapaka rangi visionekane mle ndani. Kwa zamani ilianza kama pagala, ilianza kama msingi, ikaja kama pagala, ikaja kuwa ni nyumba, hadi ikawa nyumba moja, ikawa kama mtaa, mtaa ikaja kuwa kama mji, mji ikaja kuwa kama nchi, ikaja kuwa kama bara. Yaani ndio hivyo hesabu ilivyokuwa inakuwa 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 inakuwa. Nafikiri unanielewa. Ndio alivyotuandikia hapo. Original astrology was based entirely on observable phenomena such as an eclipse of sun or halo around the moon, partially because the Mesopotamians lacked the ability to calculate where the planets would be in the future or where they had been in the past. Zamani hizo bwana, hawa watu walikuwa hawana teknolojia kama iliyopo sasa hivi. Hivi ninavyokuambia unaweza ukagua kwamba mwaka 2030 Kutakuwa matukio ya kupatwa kwa jua mangapi na kupatwa kwa mwezi mangapi na saa ngapi dakika ngapi. Ikaona huko angani wanasayansi wameshatuma hadubini za kuangalia na za kupiga mahesabu calculations za haya magimba. Hivi ninavyokuambia hivi sasa hivi, ingia kwenye Google ukuandike hivi kupatwa kwa jua inayokuja, au ingia kwenye artificial intelligence yoyote, ChatGPT yoyote, utakuta amekuandikia tarehe ngapi, mwezi wa ngapi kutakuwa kupatwa kwa jua, maeneo ambayo yataathirika sana ni maeneo fulani. Alafu kaa usubirie hiyo siku uone kama kupatwa kwa jua kutatokea au hakutatokea, alafu utakuja unirudishie majibu. Kwa hiyo kinachozungumziwa hapa ni kwamba wale watu wa zamani zamani hakukuwa teknolojia iliyopo leo ya kuweza kukalkuleti kupatwa kwa jua zote zilizokwisha kutokea miaka maelfu na maelfu ya miaka iliyokwisha kupita na maelfu na maelfu ya miaka ambayo yanakuja na miaka ya hivi karibuni kwenye kizazi chetu. Saizi kuna teknolojia ya kutabiri. Sasa zamani haikuwepo. Hiyo haikuwepo, ndio wanachotuambia hapa kwamba hiyo haikuwepo. Mesopotamians lack the ability to calculate where the planet, sayari zitakuwa wapi wakati ujao na zilikuwa wapi wakati ulioisha. However, century of observing the skies eventually led to the identification of some celestial movement as cyclical and periodic, just like monthly cycle of the moon or the yearly cycle of the sun. This led to the development of complex mathematics mode for determining the position of the planet in astrology. Sasa nikuulize swali, hao watu wanaopata sayari itakuwa lini na lini ni watu gani? Ni watu ambao sisi tunaita ni wanasayansi. Huku sisi Uswahilini hakuna wanasayansi. Kufupi, wanasayansi ni mtu ambaye anajua hesabu, anajua hesabu, anazielewa hesabu, anaweza kuzifanya hesabu, anaweza kuziishi hesabu kwa Kiswahili na kwa kilugha chake. Simple and clear, sio kwa Kiingereza. Kwa Kiingereza unashindwa kufanya imagination. Haya, kwa hiyo sasa kukua kwa elimu hii kulifanya kuwepo na mahesabu ambayo ilifanya kama mahesabu pamoja na kutunza formula kwamba if this, kama ikiwa hivi basi itakuwa hivi, kama ikiwa hivi itakuwa. Nafikiri nikijua sema formula mnaelewa, ambayo sasa maendeleo haya yalikuja kuleta mbinu mbalimbali na doctrine mbalimbali, wanasema doctorate na taaluma mbalimbali za kiwango cha juu za kutafsiri haya mambo. In the early century, kwenye 8th century, kwenye karne ya nane, the Mesopotamia astrologers began a scientific program of meticulous, hapo sasa Kiingereza, observing the visible planets and recording their location on daily basis. These records are generally referred to today as astronomical diaries. Sasa baada ya kushtuka akili kumkichwa, akasema sasa tunaweza kuhangaika vipi mpaka lini? Hebu tuendelee kutunza kumbukumbu kila siku kwamba sayari iko wapi, iko wapi, iko wapi, ili tuweze kupata mahesabu mazuri na mpangilio vizuri. Ndio hivyo wanasema usipoweza kuangalia miondoko yako huwezi ukajua unakokwenda na huwezi ukajipangilia miondoko yako. Yaani usipojijua we ni nani huwezi ukajitambua. Kwa na wenyewe baada ya kuanza kutambua kwamba okay, kwa hiyo tunatakiwa kurekodi haya matukio kila siku ili kija kutokea tukio fulani tuhusianishe kwamba jana ilikuwaje, jana juzi ilikuwaje, ndio maana leo ikawa hivi. Umeona hiyo? Hizo ndio leo hii, hizo rekodi ndio leo wanaita astronomical diaries. Aha, astrology nimekumbuka. Astrology kwa Kiswahili ndio ile wanaita unajimu. Yeah. Kwa hiyo wanasema hizi ni diary za kinajimu au simply diaries au ni diary. Diary sijui kwa Kiswahili ambao unajua utaweka comment hapo chini. They would eventually be used as sort of reference bank for or reference banks for astrologers in the Following century, several important developments occurred in the history of astrology over the next few centuries. Hapa tumezungumzia miaka ya karne ya nane. Kwamba jamaa alianza kutunza bwana, kwamba itabidi tuwe tunarekodi kila siku. Ukisikia vistori vya mtaani watakwambia bwana Misri ndio waligundua hesabu, hesabu ziligunduliwa Misri, kalenda ziligunduliwa Misri. Akili kumkichwa sasa kuambiwa changanya za kwako. Several important development occurred in, sio wanavyokusimulia ndio kwa mimi nina akili sana. Mimi mwenyewe nasoma kitabu hapa. Mwenyewe sifahamu chochote kama wewe. Tunasoma kitabu tunatafsiri wote hapa live. Several important developments occurred in the history of astrology over the next few centuries. First, there was ancient as accent of an arc. Na hicho ndio Kiingereza. Achaemenid Persian Empire in the 6th century, which at its height spanned from the Mediterranean across the Middle East as far as westernmost portion of the India. The astrological program was that were initiated during earlier civilizations such as the continued, although this some decentralization of astrology seemed to have occupied during perhaps indicating that. Sasa hapa anazungumzia kitu gani? Anazungumzia habari ya Persian Empire. Kulikuwa empire iliibuka, Six Empire. Unajua story huwa zinaenda na kurudi, huwa zinaenda na kurudi, flashback sasa hivi na nini. Hapa amezungumzia tena karne ya sita, kulikuwa empire ilikuwa inaitwa Persian Empire which at height spanned from Mediterranean across the spanned, ilipanuka Mediterranean yote. Mnajua Mediterranean ilipo. Ukisema Mediterranean, chukulia picha, chukua ramani yako, angalia ilipo Mediterranean Sea uweze kufahamu kwamba Mediterranean yanazungumziwa maeneo gani, Middle East as far as westernmost portion of the India, maeneo ya India angalia yako wapi. The two programs were initiated during early civilizations such as diaries continued, kwamba aliendelea kutunza hizo kumbukumbu. Although some decentralization of astrology seem to have occurred during this time, perhaps indicating the astrologers. Sasa nimekuta hapa Persia, niwasimulie kitu kimoja kuhusiana na Persia. Kwa wale ndugu zangu Waislamu wanaofahamu habari ya majina ya Bahalati, Balatia, wanasema majina ambayo yanafanya miujiza, majina ambayo ukiwa unataja mara una majini yanakuja, mara sijui nini. Wanafahamu Waislamu ikisema hivyo wanajua, na wengi wanaogopa sana. Hapa tumekuja kuzungumzia Persian Empire. Huwezi ukazungumzia unajimu bila kutaja Persia. Persia ndiyo chimbuko la dini ya Kiislamu. Sijui hii ni kwa mujibu tu ya marejeleo kadhaa ambayo nimekwisha kupitia. Nikisema Persia inahusiana sana na habari ya dini ya Kiislamu, dini ya Kiislamu mnielewe. Hebu kama mtu anaweza ingia YouTube atafute YouTube channel moja inaitwa Lakim Spirituals, anafundisha mambo ya kiroho, ulimwengu wa kiroho. Yupo alishawahi kufundisha habari ya majina ya Balatia, akasema hivi original ya majina haya ya Balatia ni huko Persia. Persia, huko Persia, kwamba haya majina yalikuwa yametunzwa na ni siri na ni hazina hata sasa. Shehe fulani atakwambia bwana, nilimpiga kisomo, lakini kuna jina moja la Mwenyezi Mungu nikataja, basi ndio mapepo yakatoka. Kuna siri nyingi kuhusiana na majina ya Balatia Persia. Na hapa tunajifunza astrology. Kwenye astrology tumekutana na Persia. Tukifika huko mbele tutakutana na historia ya na kudogezea vijazo. Tuko kurasa wa tatu na ndo naishia hapa. Huko mbele tutakuja kuangalia Alexandria the Great. Tutakuja tukaangalia kuibuka kwa Hebrew, kuibuka kwa Latini, kuibuka kwa Kigiriki, kwamba baada Expansion of Alexandria the Great. Watu walikuwa na hofu naye yule jamaa, na yule jamaa alikuwa ni Kigiriki, ni Greek fulani. Kwa hiyo sasa influence ya Greek ikawa inatapakaa kote ulimwenguni na nyaraka nyingi zikawa zinaandikwa kwa Kigiriki kwa kipindi hicho. Kwa hiyo hata haya maandishi ya kale ya Kimesopotamians baada ya wakati kama huo ikaonekana kama Greek ndio the big deal, ndio lugha ambayo ni deal kwa wakati huo, yakawa translated kuwa Kigiriki. Kigiriki hicho kuna jamaa mmoja akawa amechukua baada ya Alexandria kufa, kuna mfalme mmoja akatawala pale. Nikisema habari ya Alexandria kwamba Alexander aliexit kwenye ulimwengu, ushahidi ni ile pale Alexandria port pale Misri. Tutakuja kusoma hapo wakati ujao. Leo niishie hapa jamani, mnikumbushe mimi leo nimeishia ukurasa wa 3, peji namba 3, ambayo kwenye kifaa changu hapa inaonyesha kwamba ni ukurasa namba 30 kati ya kurasa 698. Tuishie hapa kwa leo. Kitu ambacho nataka hapa, nataka kufahamu ile elimu, ndo nimeanza somo leo, na somo la kwanza utakuwa na bahati kama utakuwa na mimi. Hichi kitabu nitaendelea kukitafsiri hivi hivi, na tafsiri kwa ajili ya yule aliyezaliwa leo aje akute elimu hii kwa lugha ya Kiswahili kabisa, aje afahamu historia walau kidogo. Na nitakuja kutafsiri hichi kitabu, nitakuja kuingizia habari ya teknolojia hadi ulimwengu huu wa artificial intelligence. Yeah, kwa sababu saizi tuko kwenye zama za artificial intelligence. Kwa hiyo nitakuja nitahusianisha kitabu hiki na teknolojia huko mbele. Kwa hiyo nitahitaji comment yako kama niendelee au nisiendelee, na nafanyaje? Na bolonga au si bolongi, niboroshe wapi, niongeze kipi. Lakini hapa nafanya na I do to my best, nafanya kwa jinsi ninavyoweza, kwa sababu mimi mwenyewe na mambo mengi, siwezi kuedit video, siwezi kufanya urembo, si video ipendeze namna gani, sijui nione. Kwanza mimi sijasomea lugha, sijasomea chochote, najua tu kutafsiri hiki. Nimepata chimbo la kitabu hiki, nimeona ni kizuri, nikikitafsiri kwa jina ya Kiswahili, kama na wengine watatafsiri huko ni wao. Kama mtu unakitaka kitabu naweza nikakitumia, naweza nikakutumia, lakini nitumia ya bando kidogo, mnanitumia tu ya bando ulionayo kwamba bwana, nimekutumia hiyo hela, nitumie hicho kitabu, mimi najua Kiingereza, nitakitafsiri vizuri, alafu nitakiuza au nitatengeneza video kama hizi ziwe nyingi, wewe haujui, na mimi nakubali. Kama mtu ataona hivi anaweza kupata hichi kitabu akitafsiri vizuri, watu waelewe, basi akichukue atafsiri kwa ajili hii ni hazina. Maarifa ni hazina. Utakuja kuelewa vizuri tukimaliza hii, utanielewa kwa nini nasema maarifa ni hazina. Basi tuishie hapa, nisiwe na maneno mengi. Asante, nikutakia siku njema. Usisahau kunikumbusha kwenye comment kwamba bwana, hebu bwana wewe, hebu bwana wewe, hebu fanya tena ile tafsiri, ile story ni nzuri, tujifunze mambo kibao hatujui. Takuja kuhusianisha na Biblia, Korani sijui, nafahamu tu story ambazo wanakuwa na tafsiri waliosoma Korani. Takuja kuhusianisha na teknolojia, takuja kuhusianisha na habari ya malaika, takuja kuhusianisha na habari ya mizimu, takuja kuhusianisha na habari ya kuzaliwa, takuja tuangalie tuhusianishe na habari ya Freemason, aina za Freemason, si imekuwaje hadi tukapigwa gepu na wazungu, vyote tutajua kupitia hichi kijitabu. Wewe endelea kuona mimi utafahamu. Asante.